Na Salum Kihimbwa, mchezaji wa Mtibwa Sugar. Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hongera kwanza kwa mchezo, manake mmeweza kuizuia Simba Sports Club isiweze kupata matokeo katika uwanja wenu. Unajisikiaje kwanza kupata matokeo ya sare mbele ya Simba?
Nia yetu kubwa ni pointi tatu. Tumepata pointi moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Simba ni timu kubwa, ila siku wanahitaji pointi tatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii pointi moja tuliyopata.
Ndio, kwa namna ambavyo Simba alitoka kujeruhiwa na nyinyi mlikuwa mnataka pointi tatu. Kwa namna ukitazama kikosi cha Simba uliamini kweli inawezekana?
Ya, ingewezekana kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani, mpira unadunda. Mpira haina kwa ajili ya timu kubwa sababu wote tunacheza level moja. Kwa hiyo pointi tatu ingewezekana, ila Mwenyezi Mungu hajajalia, ndio maana tumeondoka na pointi moja, wote tumeondoka pointi moja moja.
Umepambana sana katika mchezo wa leo, umecheza vizuri sana. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakusukuma kucheza? Watu wanasema labda nyuma kulikuwa na bonus ambayo mmeweza kuwekewa, ndio maana ilikuwa na umecheza kwa nguvu sana.
Hapana, sio bonus, sisi tulikuwa tunacheza kwa ajili ya kupata pointi tatu sababu tupo katika hali mbaya sana. Sababu tukifungwa leo tulikuwa tunashuka chini down kabisa. Kwa hiyo kwa tunapambania kupata pointi tatu tu.
Ndio. Kwa hiyo nashukuru hata kwa pointi moja.
Nashukuru hata kwa pointi moja sababu kikubwa ni kupata pointi tatu, tumekosa, tutajipanga katika game lijayo.
Ndio. Misimu mingi umekuwa unacheza una perform, lakini watu wanajiuliza Kihimbwa, kwa nini umekuwa upati labda utoki kwenda kucheza labda nafasi timu kubwa?
Mpira ni mchezo wa bahati na ni mchezo wa wakati. Wakati wangu hujafika. Ukifika nitaenda timu kubwa tu. Kikubwa ni uzima na kupambana.
Kwa hiyo naamini kwa sasa hivi wewe umekosa bahati.
Ya, nimekosa bahati ila uwezo tunafanana wote.
Shukrani sana.